Mkuu wa jeshi la pamoja la NATO Luteni Jenerali Alexander Sollfrank amezitaka nchi wanachama wa muungano huo kuanzisha eneo maalum la maandalizi ya askari na vifaa watakaokabiliana na Urusi endapo Moscow itaanzisha vita na umoja huo. Akizungumza katika mahojiano na shirika la habari la Reuters, Luteni Jenerali Alexander Sollfrank amesema, tunapoteza muda, kile ambacho tukifanya wakati wa amani hakitowezekana wakati wa vita. Jenerali Sollfrank anasimamia jeshi la pamoja la NATO huko Ujerumani katika kituo cha kijeshi kilichoanzishwa mwaka 2021 ili kurahisisha maandalizi ya vita endapo kutatokea uchokozi wowote kutoka Urusi. Uhamishaji wa silaha katika mipaka ya nchi za Ulaya mara nyingi huhitaji vibali maalum, huku usafirishaji wa silaha nzito nzito ukihitaji notisi ya mapema, na hilo ndilo Luteni Jenerali Alexander analotaka nchi za Ulaya kulishughulikia mapema. Hata na hivyo, sio Jenerali Alexander wa kwanza kuangazia urasimu wa usafirishaji wa silaha katika bara la Ulaya. Mwaka 2017, Jenerali Ben Hodges aliyekuwa akiongoza jeshi la Marekani barani Ulaya alisema, na ninamnukuu, hatuna uwezo wa kutosha wa usafiri au miundombinu inayowezesha harakati za haraka. Katibu mkuu wa NATO alitangaza mapema mwaka jana kwamba askari 300,000 wako katika hali ya utayari wa vita, ambapo askari 100,000 wanaweza kufika kwenye uwanja wa vita ndani ya wiki moja, huku wengine waliobakia wakifika baada ya mwezi mmoja. Pamoja na kuwa Urusi imeionya mara kwa mara NATO kutojiingiza katika mzozo wake na Ukraine, lakini Moscow haijaitisha NATO kuishambulia kijeshi. Hata na hivyo, Jenerali Sollfrank amesema NATO lazima ijiandae kwa vita. Tunahitaji kuwa mbele ya wakati, lazima tuandae uwanja wa mchezo kabla ya kifungu cha 5 kuruhusiwa. Jenerali huyo aliambia shirika la Reuters, akimaanisha utetezi wa kawaida endapo mwanachama wa umoja huo atavamiwa. Teofani Ngitu, Rubaa za Kimataifa.
Naam, asante sana Teofani Ngitu kwa taarifa hiyo. Na kwa sasa tuelekee huko nchini Uingereza ambapo wanahabari 8 wa shirika la habari la Uingereza BBC wameandika barua kulilaumu shirika hilo kwa kufanya upendeleo katika kuripoti habari za mzozo wa Gaza. Mapema hii leo nilipitia barua ya wanahabari hao na kuandaa taarifa ifuatayo. Shirika la habari la BBC limeshutumiwa kufanya upendeleo wakati wa kuripoti juu ya mzozo wa Gaza na Israel, na kwamba shirika hilo limekuwa likiwapendelea zaidi wahanga wa Israel kulinganisha na wale wa Palestina, lakini pia shirika hilo linadharau muktadha muhimu wa kihistoria katika kutangaza mzozo huo. Katika barua yenye maneno 2300 iliyoandikwa na wanahabari 8 wa BBC kwenda kwa shirika la habari la Al Jazeera, wanahabari hao wamesema, na ninanukuu, BBC imeshindwa kutoa habari kwa usahihi kwa kupuuza kuonyesha uhalifu wa Israel, hivyo umma kushindwa kuelewa ukiukwaji wa haki za binadamu unaoendelea kufanywa huko Gaza. Sehemu ya barua hiyo ilisema na kuongeza, maelfu ya Wapalestina wameuawa tangu Oktoba 7. Ni lini idadi hiyo itakuwa kubwa vya kutosha ili msimamo wetu wa uhariri kubadilika? Serikali ya Tel Aviv ilitangaza vita dhidi ya Hamas kufuatia shambulio lao kusini mwa Israel hapo Oktoba 7 lililopelekea kuuawa kwa Waisraeli 1200 na kuchukua mateka zaidi ya 200. Mamia ya watetezi wa haki za binadamu na mamia maelfu ya waandamanaji kote duniani walikasirishwa na ongezeko la vifo vya Wapalestina vilivyofanywa na jeshi la Israeli huko Gaza na kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano. Vita vya Gaza pia vimegawanya vyumba vya habari kote duniani, huku kukiwa na kutoelewana kuhusu kiwango cha usawa na huruma kinachoonyeshwa kwa wahanga wa Israeli na Wapalestina pamoja na matumizi ya lugha. Waandishi wa habari wa BBC walisema kuwa shirika hilo limetenga maneno kama mauaji, ukatili kutumiwa kwa kundi la Hamas pekee, huku pia kundi hilo likionekana kama la kichochezi. Shambulio la Hamas ni kweli lilikuwa la kuogofya na kuangamiza, lakini halihalalishi mauaji ya kiholela maelfu ya raia wa Palestina, na BBC haiwezi kuhoji hilo, barua hiyo ilisema na kuongeza. Huduma za kibinadamu zimekosekana kwa raia wa Palestina, waandishi hao walisema na kutoa wito kwa BBC kuhakikisha kwamba kutendewa sawa kwa raia wote ndio kunakuwa kiini cha habari zake. Wanahabari hao wa BBC wameongeza kuwa watangazaji wa BBC wanasimulia kwa uangalifu mateso ya Waisrael na hata kuambia watazamaji majina ya waasiriwa, kuripoti mazishi ya mtu binafsi na hata kuhoji familia za wahanga, huku ikiwa haifanyi hivyo kwa Wapalestina. Shirika la habari la Al Jazeera liliwahoji wanahabari wawili walionyuma barua hiyo na kusema kuwa hakuna hata mmoja kati ya viongozi wa BBC wanaoonekana kuwahurumia raia wa Palestina. Mwandishi mmoja alisema, na ninanukuu, inaonekana baadhi ya wafanyakazi na waandishi wa BBC wakubwa hawaonei huruma wa Palestina kama wanavyofanya kwa raia wa Ukraine, mwisho kunukuu. Mwandishi mwingine wa BBC aliyehojiwa na shirika la habari la Al Jazeera Alisema alichukizwa na kupotea kwa maisha ya raia wakati wa mashambulizi ya Hamas, lakini alipata hofu nyingi kwa kutambua kuwa mwajiri wake BBC angeshindwa kuhoji jibu la Waisrael. Matangazo ya BBC yamekuwa sehemu ya dhiki kwetu, barua hiyo ilisema. Waandishi hao wameongeza kuwa wakati BBC na wahoji wa Palestina ikiwa wanailaani Hamas, lakini haiwezi kuhoji hilo kwa usawa kwa watu kama wanailaani Israeli kwa vitendo vyake, licha idadi ya vifo huko Gaza kuongezeka. Mnamo Oktoba 9, BBC ilikosolewa vikali kwa kukosa utu katika mahojiano yake na Husam Zomlot, mkuu wa misheni ya Palestina nchini Uingereza, ambaye alipoteza idadi kubwa ya watu wa familia yake katika siku za mwanzo za kampeni ya Israel ya kulipua mabomu huko Gaza. Barua hiyo iliyoandikwa na wanahabari 8 wa shirika la BBC imedai kwa kuongeza kuwa shirika hilo limeshindwa kuwaeleza wasikilizaji wake historia muhimu kuhusu uvamizi wa Israel na historia ya mateso ya Palestina. Ili shambulio la Israeli lichukuliwe kama la kujilinda, matukio lazima yaanze na kwa nini Hamas inashambulia Israel, barua hiyo ilisema na kuongeza. Makala za BBC zinapuuza matukio muhimu ya kihistoria katika kipindi cha miaka 75 iliyopita, kuanzia Nakba na idadi ya vifo vya miongo kadhaa vilivyotokana na Israeli kushambulia wa Palestina. Naam, ni taarifa hiyo ambayo niliandaa mapema leo juu ya wanahabari 8 hao wa shirika la habari la BBC wakiandika barua ya kulilaumu shirika hilo kwa kufanya upendeleo katika kuripoti habari za mzozo wa Gaza. Kwa sasa tuelekee huko nchini Uholanzi ambapo mwanasiasa Geert Wilders anatarajiwa kuunda serikali nchini Uholanzi kufuatia ushindi mkubwa wa chama chake cha Party for Freedom katika uchaguzi mkuu wa Uholanzi wa hivi karibuni. Mwanasiasa huyo amekuwa mkosoaji mkubwa wa uhamiaji na dini ya Uislamu. Wasifu wake nimeuangazia katika sehemu hii ya taarifa. Geert Wilders ni gwiji wa upinzani nchini Uholanzi na mkosoaji mkubwa wa uhamiaji na Uislamu ambaye amelazimika kuishi chini ya ulinzi wa polisi kwa takribani miongo miwili. Ameshinda katika uchaguzi wa Uholanzi na anatarajiwa kuunda serikali. Chama chake cha Party for Freedom kilipata viti 35 katika uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya Jumatano na kukifanya chama hicho kuwa chama kikubwa zaidi nchini Uholanzi. Wilders alianza siasa zake katika chama cha waziri mkuu anayeondoka madarakani Mark Rutte cha People's Party for Freedom and Democracy, lakini baada ya chama hicho kukubali Uturuki kujiunga na Umoja wa Ulaya mwaka 2004, Wilders alikihama chama hicho na kubuni chama kipya cha Party for Freedom. Mwaka 2006 mwanasiasa huyo alitoa ilani iliyotaka kuzuia wahamiaji wote wasio wa magharibi kuingia nchini Uholanzi, huku pia akisisitiza misikiti kupigwa marufuku na kuwatoza ushuru wanawake wa Kiislamu wanaovaa hijabu. Mwanasiasa huyo aliingia katika mzozo na waumini wa dini ya Kiislamu waliotaka roho yake mwaka 2019 baada ya kuandaa shindano la kumkashifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toka mwaka 2004 mwanasiasa huyo alikuwa chini ya ulinzi wa polisi baada ya mipango ya kuuawa kwake kugundulika, na hadi sasa analindwa na askari waliojihami kwa silaha kwa muda wa saa 24. Mwaka 2016 Mahakama Kuu ya Uholanzi ilimpata na hatia ya kuchochea ubaguzi na chuki kufuatia hotuba yake iliyowasisitiza wananchi kuwatimua wa Moroko nchini humo. Mwaka 2008 katika mahojiano aliyofanya na jarida la The Guardian, Wilders alisema kuwa anauchukia Uislamu kwa sababu anauona kama ndio tishio la pekee kwa haki za watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Katika kampeni zake za majuzi, Wilders alisisitiza kuwa atasitisha uandikishaji wa wahamiaji wanaoomba hifadhi nchini Uholanzi na badala yake atawapa kipaumbele wazawa. Uholanzi itarejea kwa wazawa, Wilders alisema katika hotuba yake ya ushindi. Katika ilani yake alipendekeza pia Uholanzi, ambayo ni nchi ya tano yenye uchumi mkubwa katika Umoja wa Ulaya EU, kupiga kura maoni juu ya nchi hiyo kujiondoa katika umoja huo, kupunguza misaada katika umoja huo pamoja na kusitisha upelekaji wa silaha nchini Ukraine. Ingawa mwanasiasa huyo amepinga operesheni ya jeshi la Urusi nchini Ukraine, lakini pia amesema atatumia nguvu zake zote kuzuia Ukraine kujiunga na EU, huku akisema Uholanzi inatakiwa kuimarisha jeshi lake kwanza kabla ya kupeleka silaha kuimarisha jeshi la Ukraine. Katika hatua nyingine, mwanasiasa huyo ameviita vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi kama visivyo vya ufanisi na vyenye madhara kwa uchumi wa Uholanzi.